Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo.
Nataka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida, tupo kwa ajili ya kusafisha ujinga, tupo kwa ajili ya kusafisha upumbavu, tupo kwa ajili ya kukemea vikali upuuzi na mambo mengine yasiyofaa. Hebu twendeni kwanza tukaiangalie video, tukirudi tuje kuielezea.
karakta yako ni kwamba wewe inatakiwa mtongoze ubinti mpaka akukubalie.
Yes. Imani kikweli binti, sura yako macho yako yalivyo maini, mashavu yako yalivyo na vidimpozi vichochoro fulani, una lips mpaka nakubali show, una chichikozi, mtoto na kiuno fulani penye penye, una mshundo fulani ulotatuka, una komo fulani la baruti likibaruka tu linatanulia mimi, si unaelewa? Una vitu fulani jamani, kikweli mimi nimekuelewa mtoto, au unasemaje? Waambie kwamba umenielewa. Umenielewa.
Sema ukweli jamaa, sema ukweli.
Sema ukweli. Huyu kashanielewa. Unaambiwa mwanamke akiona aibu juu kakuelewa.
Yaani ukiona mtoto anakubali sound
Kakuelewa. Jamani.
Eti ushamkubalia? Au kwa saundi hizo wewe unaonaje, utakubali?
Hapana. Ah, bado.
Huyu anaonekana Mswahili.
Bado.
Huyu Mswahili. Wazungu wenyewe wanajikubali. Wazungu wanajikubali. Mimi Waswahili ndo hapo hatupatani. Jamani binti, acha Uswahili.
yaani unajua vitu hivi unabidi uende kwa slow slow.
Swaga za kizungu zile.
Haya, twende kazi. Naomba nipigie saundi mtoto.
Unajua sisi watu kama sisi bwana, tunaanza kwanza na kuvua shati kwa sababu joto likipanda huwezi jua mizuka inaanza hapa hapa. Unajua tangia nilipokuona siku ya kwanza nini nilipagaa kiukweli. Kwanza una mikono milaini ambayo ukishika kichwa kinashikika, kinabinyika. Mtoto una jicho fulani vya amazing ambalo watu wakimwangalia mamangu mwenyewe anasema yes, nimepata mke. Mtoto na mdomo fulani, una madimpozi fulani hivi, mwenyewe ameimba Mario. Bodi ya Fantana. Hem, geuka kidogo. Samahani. Ili umbo ni zuri sana jamani.
Shit my life.
Ni zuri sana jamani. Nimelipenda sana kwa sababu unajua mtoto fulani amazing, hata ukikaa na mimi ukikutuliza kifuani kikweli utatulia mpaka wenyewe utaona yes, umetulia na mimi. Mtoto mzuri, mtoto nimekupenda, mtoto mweupe, rangi ya mbao, rangi ya ulisi, umelisi kwangu rangi kikweli.
Oya, hebu niambie, saundi zipi noma hapa? Saundi zipi noma? Saundi zipi noma?
Ah, huyu dogo anajua.
Oya, kwa hiyo umeondoka naye?
Nilikwambia tangia mwanzo. Hivi ndio vitu vyangu unavipataga. Mimi ni mtu wa bakora.
Shenzi mmoja pumbavu kabisa huu. Nadhani mmeona video eh? Wallahi hiyo video imechefua, ilinipa ghadhabu za kutosha. Tunaanza na huyu kijana, huyu mtu mzima. Kwa hiyo we kijana unawarekodi watoto, si umekaa nao? Ina maana wewe kwako ukitoka unaenda kazini, ndo hapo ndo kazini au? Ina maana kwenu unamwaga mkeo, unamwaga mama yako, unaaga watoto wako, unakwenda kazini. Kazi yenyewe ndo hiyo. Hauoni aibu? Serikali ya Tanzania wapo watu maalum wanasomeshwa kwa ajili ya kuangalia jamii, kutoa mafunzo kwenye jamii. Halafu uko wewe ambaye umekamata maiki, si mtangazaji wa chombo gani, upo bize kwenye kuwapa challenge watoto za utovu wa adabu. Unawapa challenge watoto ambazo challenge ziko juu ya umri wao. Hivi watoto uliokaa nao hao au si watoto wa miaka 13, 14 hao? Hata miaka 18 hawajafika. My brother, serikali inapambana kutengeneza maadili, kuweka amani, kuondosha fujo, kuondosha vijana wa ovyo. Wewe uko bize kuwachafua watoto na kuwapa ujinga. My brother, wewe ulokamata maiki, tuseme ndo Mungu hajakupa kizazi. Hivi kingekuwa kizazi chako, angelikuwa huyo mtoto ni wa kwako, ungefanya upumbavu huo? My brother, hauoni aibu? Mama yako aliyekuzaa yupo hai wewe? Ikiwa mama yako yupo hai aone ujinga huu unaufanya, unawafanyia watoto wa watu, ataridhika nao? My brother, umeondoka kwako, hapo ndo kazini, hiyo ndo kazi. Unamwambia mtoto eti amtongoze mwanamke aliyemzidi umri, tena unamwambia mtongoze kwa maneno ya kijitu kizima. Uko sawa kiakili my brother? Michezo gani unawafundisha watoto? Au wewe ndo ulivyofunzwa? Au wewe chama gani au taasisi gani imekupa kibali ya kuwafanyia watoto challenge hizi? Mshenzi wewe, tutakuta mshenzi tu. Nikiita washenzi watu wanakasirika. Huu ni ushenzi. Watoto hao ni wadogo, walitakiwa wawe shule, walitakiwa wape challenge za elimu.
ili Tanzania baadaye tuje kupata viongozi bora na watu bora katika mawizara. Upumbavu huu unaofanya hapo, hivi anatokea mtoto bora hapo? Hivi mtoto huyo unaomfanyia ujinga huo, baadaye ndo aje kuwa general wa majeshi huyo? Baadaye ndo aje kuwa mwanasheria ambaye atasimamia haki huyo? Baadaye ndo atakuja kiongozi ambaye atakuwa na atasimamia uadilifu wa wananchi wake, aje kuwa mbunge huyo? Mshenzi mmoja wewe. Na pengine wazazi wa huyo mtoto hapo walipo wanaangalia hivi, unawapa sura gani wazazi wa huyo mtoto? Okay, au watoto hao, au watoto wawili hao, hivi hao watafunzwa na nani sasa hivi kitu akasikia? Ikiwa wamepata confidence ya kuwatongoza wanawake waliowazidi umri, watapata confidence wapi yao ya kusikiliza kinachosemwa na wazazi wao? Hivi angelikuwa mwanao ungekubali afanywe challenge hizi? Au wewe umekosa maadili? Wewe mtangazaji wa shirika gani? Mbona huna adabu? Chombo chako kimesajiliwa kipi na nani? Hivi upumbavu huu unaufanya jamii inafaidika na nini? Okay, tuseme wewe ndo hujapata malezi kwa mama yako, basi huoni hata TV, huoni hata majirani zako wanavyolea watoto wao. We mtangazaji una watoto, na kama unao watoto wanaonaje wanavyomuona baba yao anafanya ujinga huu? Okay, tuache kwa we mtangazaji. Huyo mwanamke naye kakosa akili, mshenzi mmoja. We mtoto wa kike unaguswa kiuno, unageuzwa geuzwa kama samaki na mtoto mdogo. Kuna pesa gani ambayo umedanganywa, maskini mshenzi mweupe wewe? Huenda umezaliwa 2001, 2002. Basi ndo kitoto kidogo kikuguseguse tena kina kukisu umekaa tu. Bidada wa ovyo kabisa wewe. Mshenzi mmoja nyi. Wanawake nyie ndo wale ambao mnokaa Buguruni Kimboka kule mnajiuza wahuni nyie. Ikiwa umekubali kushikwashikwa na mtoto mdogo hivyo, nini kuna nini sasa? Watoto wadogo hao mnawafundisha nini? Bado wadogo. Wazee, mtoto huyu atamsikiliza nani sasa? Na vijana hawa hapa hawa watoto wadogo wawili hao. Hao ndo wale watoto ambao baadaye wanakuja kuwa Mario, wanakuwa vibenteni. Watoto hawa baadaye ndo wanakuja kuishi na mishangazi na mijana jike waliozidi umri. Ikiwa mtoto mdogo sasa hivi kapata confidence ya kumtongoza mtu mzima kama hivyo, huyu baada ya miaka 7, miaka 8 sasa anakuwa kibenteni huyu. Taifa litakuwa lina msaada naye gani? Lina mchango gani? Huyu atakuwa na mchango gani kwa taifa? Washenzi wa moja. Wewe mtangazaji umetengeneza challenge hii. Wewe una watoto, unawafundisha nini watu? Jamii faidike na nini na upumbavu huo? Mtoto anaongea maneno ya ajabu, sijui chuchukonzi, sijui kishundu, I say. Alafu eti watu wakiajiriwa kutoka nchi za nje, oh Tanzania hatuajiri Watanzania sijui nini, wanatoka nchi watu mbali ndio wanapewa kazi. Ushenzi moja. Kwa akili hizi hapo nani ajira? Upumbavu wa watoto wenu mnawafundisha. Wazazi pengine ndio mmekubali, pengine wazazi wamekubali, wameridhika. Washenzi wa moja hawa wote, sio mwanamke sio mtangazaji, shenzi kabisa. Haya, kuna faida gani? Tutaendelea kusafisha ujinga na upumbavu, tutaendelea kurekebisha tabia. Wahuni wa moja nyie mlokosa future.